Halo. Vipi? Nilikwambia mara ngapi usinipigie muda kama huu? Sawa, lakini nisikilize bwana. Tutaongea kesho, nimekwambia usinipigie muda kama huu bwana. Ah. Umetoka wapi?
Nilikuwa hapo nje.
Mm. Sawa.
Usijipe utakatifu kwa kuhesabu dhambi za wengine. Kwenye dunia kila mtu ana lake. Kuna Mungu mtu anawapa adhabu wengine. Hii ndo dunia yenye maajabu yake. Oh, oh, nani mkweli? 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 Nani mkweli? Maziwa kumbe tui. Kwa ujinga wangu nimeyavaga, nilizani nafuga paka, kumbe chui.
Unajua nini dada? Kuna jambo nataka nikwambie.
Kwa ujinga wangu
Unajua katika kitongoji hiki sijamwona mtu sahihi wa kumweleza hiki kitu nachotaka kumwambia zaidi yako. Najua utanielewa kwa sababu wewe ni mtu mzima. Dada, unamjua yule Dago?
Ndiyo namfahamu.
Dago, mimi nilisha kumfuata na kumweleza hisia za moyo wangu kwamba mimi ninampenda. Unajua dada, sio rahisi sana mwanamke kwenda kumfuata mwanaume kumwambia kwamba anampenda. Ila kwangu haikuwa ngumu sana kwenda kumfuata na kumweleza hisia za moyo wangu. Lakini
Hebu ngoja kwanza. Yaani wewe ndio umetoka na kwenda kumfuata Dago na kumwelezea hisia zako?
Twenzetu basi tukafanya mambo yetu basi, si unajua. Alafu unajua mimi mwenyewe ni toka kitambo huko nishachota maji mara kibao. Ushaona hivyo eh? Sasa itakuwaje leo bwana unifunge kisima bwana, twenzetu basi. Mambo ya kikubwa yetu tunamaliza kikubwa.
Yaani Flora, mimi nimekutana na chamoto asubuhi asubuhi. Siendi.
Sasa uende kwa nini? Alafu kwa nini unakuwa mkali hivyo? Eh? Twenzetu bwana.
Ujua wewe unakela wewe. Yaani umekaa umenisimamisha hapa njiani asubuhi asubuhi nikajua unaongea vitu vya maana. Unaongea utumbo tu eh?
Sasa utumbo, kama usiku nimekosa asubuhi naweza kupiga cha asubuhi asubuhi nikafanye kazi. Mimi bwana twende bwana tukamalize bwana, twende bwana. Twenzetu.
Wewe.
ndio nilimfuata nikaenda kumwambia kwamba ninampenda. Ila cha kushangaza dada, na uzuri wangu wote huu nilikuwa nao, asilimia kubwa ya wanaume wa hiki kijiji wengi sana wanavutiwa na mimi. Lakini cha kushangaza, eti nilivyomfuata Dago na kumueleza hisia za moyo wangu, eti amenikataa. Sasa dada, mimi Nimekueleza na unaanza kunicheka. Anyway, nilikuwa nakutania tu, sio kwamba ni ukweli.
Wewe ni muongo, yani wewe ni muongo. Unasikia ule uongo uongo. Huyu mdada kanifuta mwenyewe kwa macho kama mimi na desturi zangu za Kitanzania nimefundishwa hivi. Sijui au mimi nadanganya nini eh? Sema kweli, mimi nadanganya eh? Mimi nadanganya. Unanitaka unitaki? Wewe unanitaka unitaki? Eh? Sema, sema unanitaka unitaki? Hmm? Afu kaza mtoto wa kike wewe. Funga zipu wewe kwenye sketi yako ya changalawe. Tafinywa na wachawi buza wa mpalange.
Samahani mdogo wangu, sijacheka kwa ubaya. Nadhani tutaonana siku nyingine alafu tutaongea.
Ninafuga paka kumbe chui.
Baadaye.
Kwa ujinga wangu ona amenipa somo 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 somo,
Kwa leo unakuwa mkali unanibadilikia.
We mwanaume nisikize nikwambie. Kwanza siwezi kwenda na mwanaume ambaye jogoo hapandi mtungi mpaka apige majani.
Unasemaje wewe?
Siwezi kurudia, nirudie matangazo ya vifo haya.
Wewe mwanamke mwenyewe kama nguruwe hichi makalio yake yale.
ilanga jote komo, yani komo komo
Yamekaza. Na una bahati wewe leo nikikukunyuga wewe.
Samahani kidogo, naomba nikupotezee muda kidogo kama hutojali.
komo komo.
Sasa yani Amuru, naomba niwahi kwanza.
Ah, sawa, nafahamu umeagizwa na ndio maana nimekuomba muda wako kidogo tu nikupotezee. Tafadhali bwana,
Basi dakika 5 nakupa.
dakika 5. Unajua Zuu, wewe ni mwanamke mzuri sana. Alafu ukiachana na uzuri uliokuwa nao, si kwamba nimeuona leo, ni muda mrefu sana, lakini huwa natafuta tu nafasi ya kuongea na wewe.
Mbona mimi najiona wa kawaida?
Alafu ukiachana na hivyo, unajua uko barabarani nakutana na wanawake wengi sana. Kiufupi, siwezi kumpa mwanamke sifa ambazo sio za kwake. Siwezi kumpa maua ambayo hayastahili kwake. Hicho nachokwambia kwako. Zuu, kiukweli mimi nakupenda sana.
Unanipenda?
Mwanaume yoyote ambaye amekamilika akikutana na wewe ni lazima atamani kuwa na wewe.
Ila naomba unipe muda.
Muda. Unahitaji muda gani labda? Kwa sababu ukiachana na muda ambao tumefahamiana mimi na wewe ni muda mrefu sana tunakutana barabarani, lakini muda tu wa kuzungumza ndo tulikuwa hatuna. Na leo namshukuru Mwenyezi Mungu ni muda huo ambao tumekutana naye.
Naomba unigee siku 2.
Siku mbili. Siku mbili mbona nyingi sana. Unajua ni kitendo tu cha kuamua kwamba bwana okay.
Zuu habari.
Salama.
Oh. Penzi. Wewe nawe kwa kufanya kazi migumu migumu mama.
Nimechoka bana.
Umechoka nini? Kwani ushindwa kuniambia mimi mapema nije kukusaidia?
Sasa kwani wewe hujui mpaka nikwambie?
Basi mke wangu, naomba unisamehe.
Kwani hujui kama unatakiwa kunisaidia mke wako?
Kwa majukumu yangu naelewa hiyo. Ehe, niambie mama. Mimi nataka nichomoke hapa sasa hizi.
Sawa, ila kabla hujaondoka nina la kukwambia.
Wewe tena. Yaani kila siku ukose la kuniambia. Haya mama, nipe huo ubuyu.
Sasa nisipokuambia unataka nikamwambie nani? Wewe ndo mume wangu.
Basi kipenzi changu.
Ujue huko yani nilipotoka kiukweli niliwasikia mimi mwenyewe amenifika hapa. Nimeshindwa hata kuvumilia kiukweli. Yule binti yule Kendi yule, si unamjua?
Kendi, nampata Kendi.
Na yule kijana yule anamuita nani yule?
Dago yule, si unamfahamu?
Dago ile dogo ile black hivi.
Huyo huyo. Ni mazito. Eti Kendi anamtaka Dago.
Sasa ni kitu cha kushangaza mama watoto wangu.
Haya, yule Kendi na Dago wapi na wapi? Yaani hata ukisema uunganishe vipi wala hata waungani.
Sikiliza mke wangu.
Brother ni aje hapo?
Fresh.
Au jambo?
Yeah, fresh.
Niamkie basi. Ila sawa. Zo, mimi niko na shida naye kuongea naye kidogo tu.
Wewe unanijua wewe? Na una shida gani na mimi?
Yaani mimi hapa niko kidogo sana na shida kuongea naye.
Yaani watu wengine kuja kuharibiana siku tu. Sema shida yako uondoke.
Sikia. Unaweza kuongea naye tu, maana na mazungumzo naye. Kwa hiyo wewe ongea naye halafu tupishe kidogo, si unajua tuna mazungumzo.
Naongea naye, naongea na wewe. Eh? Naongea naye, naongea na wewe. Alafu kaza mtoto wa kiume wewe. Ka wewe Zuu kwani? Wewe Zuu tafinywa na wachawi wa himaya hii.
Hebu. Una akili timamu kweli wewe? Yaani wewe kilichokuleta hapa kwanza ni kitu gani? Si ungezungumza shida yako kaondoka.
Naomba uchange hizo mbariga zako, naomba ukaoge. Kuoga yenyewe hata hujaoga, unanuka.
Toka hapa. Ndio marafiki zako hapa.
Hapana, yaani anapita anamsalimia dada tu anaondoka. Sio rafiki yangu.
Okay. Kwa hiyo tunafanya hivi.
Basi baadaye.
Poa basi, haina shida.
Huyo Kendi unayemtajia wewe ni mwanamke yule. Na huyo Dago unayemtaja pia ni mtoto wa kiume yule. Kwa hiyo sioni kama kuna tofauti hapo. Mapenzi hayana mwenyewe. Unaweza ukampenda kijana au mzee.
Sawa, lakini bora hata angekuwa nakubaliwa, lakini yule kijana mwenyewe hata hataki kumsikia. Sasa nikwambie.
Hebu tuache bwana maisha yao. Tusiyafuatilie ya watu. Wapendane wasipendane, lazima tufikie mwafaka.
Toka huko.
Kubwa tuangalie yetu bwana. Na unisamee bure. Wala sitaisubiri chai yako.
Haya basi, mimi nikutakie kazi njema.
Tunaongea na ndio mtu unapeana naye hadi ananipigia. Halo. Halo. Sikia sawa, sikia ndo natoka sasa hivi hapa. Asikia, mama watoto natoka. Sikia nakuja ndo natoka hapa sasa hizi. Haina shida, mimi ndo natoka sasa hizi hapa. Dakika 10 nipo hapo.
Mjomba nawa basi. Nawa basi.
Maswala kuna kula napo muda mwingine sawabu. Umesikia? Alhamdulillah, fisabilillah hizi. Mwenyezi Mungu anasema fisabilillah, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah. Sisi kwa malhaji zamani malmwini fisabilillah. Fisabilillah hamtu mnaona kwamba alhamdulillah, alhamdulillah, subhanallah.
Hivi mjomba? Nimekaa na kujiuliza mwenyewe. Hivi shangazi atarudi lini?
Jamani, dada mambo gani hayo eh? Haya mambo mengine achana na mbona kwa mfununo wa mambo eh?
Nyo, kazi kudakia mambo tu, nimeongea na wewe au ashuo?
Sasa hebu ngoja kwanza. Sasa hivi hapa mnaitana ashua, si ndivyo? Semeni kama kuna ashua semeni. Eh? Alafu ndani ya nyumba yangu sisi is a black house. Eh? Kwa nini mnaulizia kuhusu swala la shangazi? Shangazi kitu gani? Wewe unajua nina mind naye gani? Because ha? Mambo gani unanifeel? Nakuuliza unanifeel mjomba wako unanifeel? Eh? Usiwe hivyo bwana. Unaulizia vitu gani hivyo? Mwenzako toka alivyokuwa hapa hajawahi kuulizia katika this is a go down is a free. Free is a room.
Unaona bwana? Mimi mwenyewe nikawa nimepiga hesabu zangu kipindi niko Omani. Hii vipi? Why me? Second selection for me nini? Nini wa second selection house? Akili hamna. Wewe vipi bwana? Mnaanza kunichanganya bwana. Usinichanganyie akili. Mimi mwenyewe ni nanili. Kwa jinga. Unaona hadi mwiba, yani nini mnanitegeshea hadi miba? Nife nikolomelo, mlisi kibanda. What is the house?
Baba naye nyama yote umekula peke yako.
Nyama ya nini? Unatafuta hela hapa? Unatafuta hela? Ha? Pumbavu. Sasa nakwambiaje? Nako chakula malizieni. Naomba kijinga bwana. Nyama sikuimalizia, namalizia. Na chakula malizieni hapo muone. Huo ujinga. Maswali gani unaweza kuuliza? Kama mtoto mdogo. Hujui?
Ila mimi mjomba, mimi nilitaka kujua tu shangazi hapa nyumbani atarudi lini.
Foundation, foundation. Utaki kuuliza foundation for me. Sasa ujinga. Ujinga wako mimi sipendi. Mimi mwenzako unavyoona hapo kote maswali hayo ulizi, nitamkata mtu makofi. Sijui umeelewa? Sitaki kuuliza maswali kama hayo. For what?
Shikamoo dada.
Yaani wewe tena ulipokuwa mbabaifu mpaka ushasahau kama tushaonana nishakutuma. Hiyo shikamoo sasa hivi ya nini? Hiyo shikamoo kama ni mali nawe kuwa upate ya kwako. Ni muda gani tokea nimekutuma huo unga?
Dada, nimefika pale nikuta foleni afu nimekosa unga.
Imekuwa enzi za Mwalimu Nyerere kununua vitu kwa foleni. Sasa basi, umejichelewesha mwenyewe. Mimi nilikuwa nataka kutoka. Mtoto huyu anywe uji, vyombo vioshe vile. Kwa sababu nilikuwa nataka nimpikie uji mtoto ndo niondoke, lakini umejichelewesha mwenyewe. Nadhani tushaelewana.
Mate.
Nani? Unasemaje? Nitakubaraza makofi. Kwa ujinga hapa.
Baba, baba, baba.
Ha?
Mani yangu unaenda nayo wapi?
Alafu sikia nikwambie. Kwa hiyo wewe nia yako nizalilishe kwa mtoto. Ha? Unataka unizalilishe? You are for mind. Ha? Mambo gani unaniletea? Nakuuliza mambo gani unaniletea? Kwa hiyo sasa hivi kwenye hii this is the house, umeona bwana, wewe ushajiweka kabisa, ushajiona umetoka kwenye kundi la mjuzi, umeingia kwenye kundi la guruguja, si ndivyo? Sasa mimi ndo guruguja na wewe guruguja mdogo. Kwa hiyo kumbe wewe guruguja.
Baba mate.
Ah, Mate jina la mchezaji Nigeria huyo. Mchezaji ukifika Nigeria anaitwa Mate. We pasopa wena na msanja wena. Sindeki.
Dada naye uwezaje ukaa kimya mambo mengine?
Unaenda wapi sasa dada?
Ushakuwa mume wangu tena yeye. Sasa ndio nishakwambia hivi. Mtoto anywe uji, vyombo vioshwe. Ole wako.
Nani mkweli? Nani mkweli? Nani mkweli? Nilijua maziwa kumbe tui. Kwa ujinga wangu ona ameniparu, amenipa somo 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 somo, kajua kuniumiza kilanga chote komo, yani komo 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 komo, alipanga kunio naisi hata moyo wangu unatamani niulize vipi fundi wa raha zangu leo ananiliza, yeye ndo alikuwa mwanga wangu, kageuka kiza, kazamisha ndege yangu, rubani kawa naoza. Oh, nani mkweli? Nani mkweli? Nani mkweli?
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali.
Nani mkweli?
Kesa sijui kashafika sijui yani kasele. Nimetoka mimi na kazi.
Oya. Oya. My sweet. Nini sikia kwa vipi? Njoo, njoo huku.
Yaani wewe unachosha kwa kweli. Yaani umejificha huko ndani wakati unajua kabisa sehemu yenyewe sio, umekaa huko ndani umejificha.
Umesikia? Ni kweli, lakini nilikuwa naandaa mazingira.
Sasa muda wote unajua sehemu zenyewe hizi sio, afu umejificha huko ndani. Si michezo ya kina Sharkani hiyo tena na wewe.
Hamna, mimi nilikuwa naandaa mambo mazuri. Nilikuwa napiga majani pale chini.
Leo tena majani.
Hey.
Juzi nimeondoka na majani kuanzia kwenye mgongo mpaka kwenye miguu, leo tena unaniwekea majani.
Nisikilize nikwambie, majani niloweka, umeona majani niloweka leo? Yale yalikuwa yananili ya mvumbasi, haya mwarobaini, kitu kinanyooka chenyewe. Yale unajua ya mvumbasi yanaganda.
Mimi nimechoka. Wewe utanioa lini? Au uko na mimi kwa sababu ya kuniweka kwenye hili jumba tu?
Umesikia? Ngoja nivae vitu vyangu.
Yaani ushajua udhaifu wangu ndio maana kila siku unanileta kwenye mijumba.
Umesikia?
Ukija tu unajua kabisa mimi ndio udhaifu wangu.
Mimi mwenyewe, si unaona mimi mwenyewe some boy, Flynn. Sitaki msiala.
Ila mimi bwana kwenye mijumba mimi nimechoka.
Haya, unaharibu. Alafu hapa umesikia? Mchoro watu kibao, mimi najua hapa. Wanaanza kupiga lada zao. Ushaelewa?
Basi leo hiyo ya mwisho.
Haya.
Lakini umekumbuka zana, umekumbuka zana.
Njoo basi, ha? Haya. Unajua nini? Nimeenda kwa Mangi pale. Watoto kibao wamekaa dukani. Kibao nikaona pale kwa sababu mimi mwenyewe kulikuwa na mfuko. Nimechukua this is it. Umeona mambo haya? Vitu vingine. Si umeona? Ehe. Umeona hii? Ehe.
Ni wewe.
Ushaona bwana? Mambo madogo. Mimi naweza nikafunga na babendi tu mambo akaisha.
Ai.
Ehe, njoo bwana.
Ila leo hiyo ya mwisho bwana.
Leo mwisho. Umesikia? Mimi bwana nakupenda. Eh bwana. Ngoja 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 hata wasije wakachungulia. Wanafiki wanakuwa wengi. Mtu anakuja kuchungulia afu anaanza kupeleka na nini? Ingia kwa huko usiweke na nimeweka.
Bye.
Usijipe utakatifu kwa kuhesabu dhambi za wengine. Kwenye dunia kila mtu ana lake. Kuna Mungu mtu anawapa adhabu wengine. Hii ndo dunia yenye maajabu yake. Oh, oh, oh. Nani mkweli? Oh, nani mkweli? Oh, nani mkweli? Oh, nilijua maziwa kumbe tui.